Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Na comments ambazo mlikuwa mmeandika na nini. Yeah, kwa stay na mimi mpaka mwisho wa hii show ya leo. Inaitwa Alikiba YouTube Special. So yeah. Tuanze na nyimbo labda Dodo, ndivyo jinsi tulivyokuwa jinsi gani tulipopata nayo challenge na jinsi gani tumerecord na vitu kama hivyo. Dodo ni nyimbo ambayo alitengeneza Tommy Flavour. Tommy Flavour alitengeneza Dodo before, alikuwa na skeleton yake, akatengeneza beat fresh kabisa. Alipokuja kunisikilizisha ile beat nikavutiwa nayo, na kilichofuata ni kwamba tukatengeneza nyimbo, tukashirikiana. Najua Tommy ni msanii ambaye ana kipaji na appreciate sana talent yake, na vile vile ni kijana ambaye ana vision ya muziki, ana talent ya muziki ambayo unaweza ukaona unaweza ukapigwa katika season tofauti tofauti katika nyimbo zake zote ambazo nimepata kuzisikia, nyinyi hamjasikia bado. Tayari Tommy ana muziki wake una season tofauti tofauti, yani kuna muziki ambao utasikiliza, kuna muziki ambao utacheza, kuna muziki ambao utafurahi, utakufanya enjoy. Yeah, in short ni hivyo. Kwa hivyo na muamini, naamini talent yake, ndio maana hata alivyonipa idea ya kufanya Dodo imenifanya niongeze uaminifu sana. Dodo ni nyimbo ambayo pia alirecord, alitengeneza Yogo baada ya kupata inspiration kutoka Tommy. Yogo akaja tukaifanya hapa hapa katika studio yetu. Vile vile kulikuwa kuna challenge labda katika video, lakini katika audio ni umalizikanaji wake tulifanya vizuri, ila katika challenge katika video ni kama vile mlivyoona tulikwenda Zanzibar, lakini hatukwenda tu Zanzibar, ilikuwa ni preparation ambayo ilikuwa inafanyika na team. Watu walikwenda wakascout maeneo, na kuna kipindi fulani uliweza kuona kama mimi ni balozi wa utalii Zanzibar. Niliweza kushirikiana na Mheshimiwa Mahmoud. Aliweza kunipeleka katika historical sites zote za Zanzibar, nikatembelea, nikavutiwa na sehemu ambazo nilikwenda nikaziona. Nimeenjoy sana kwa kweli, na always hata ukiniuliza sasa hivi sehemu gani ambayo unaipenda, nitakwambia mimi napenda sana Zanzibar. Napenda Zanzibar kwa sababu kuna vivutio vizuri, na mimi ni mpenzi sana wa mandhari ya pwani. Hotels pia ziko nzuri sana. Kwa hivyo nilikwenda nikatembelea sehemu nyingi, ila nikavutiwa na sehemu ambayo nilifanyia video ya Dodo, ambayo pale inaitwa Jake. Nilikwenda ndani tukascout mle ndani pako pazuri. Tukasema sasa kwa sababu kuna mahadhi ya kifalme fulani hivi, mahadhi ya kifalme, kwa sababu hii nyumba ndio imekaa wafalme wote ambao walitawala Zanzibar na maeneo ya pwani. Kwa hivyo tukaenda tukavutiwa na mandhari ya mle ndani, basi ndio maana hata theme ya katika Dodo mliona ilikuwa katika ina hadhi ya kifalme falme fulani hivi. So yeah, hizo ni moja ya harakati ambazo zituwezesha kufanya Dodo. Na vile vile kulikuwa kuna changamoto za models, kulikuwa kuna changamoto za umeme, kulikuwa kuna changamoto nyingi, japokuwa tulikuwa na mastylist kina Noeli, aliweza kushughulikia hilo, waliweza kuandaa, ila workshops vile vile pia walipata challenges kibao tu, lakini tuliweza kupigana navyo na tukaweza kufanikiwa kutengeneza nyimbo ya Dodo. Na shukuru mpaka sasa hivi Dodo inafanya vizuri na kwa muda mchache watu wamezoea kusikia, nadhani watu wameexaggerate tu vitu, watu wamezoea kusema kwamba Alikiba anakaa mwaka mzima hatoi nyimbo. Kiukweli sio kweli. Ukiangalia history ya muziki wangu, ni tofauti sana. Kuna tofautiana labda miezi 8, labda ni sana nimekaa 5 hivyo yani, lakini Ule msemo wa watu kusema kwamba Alikiba anakaa mwaka mzima sasa hivi kutakuwa hamna. Nawahakikishia sasa hivi kutakuwa hamna, na hiyo inapelekea kutokuwa na hamu. Yaani kuwa na hamu sana ndio kunapelekea nyinyi mseme kwamba ni muda mrefu sijatoa nyimbo. Yeah, kwa hivyo na washukuru na appreciate kwa kuheshimu talent yangu na kupenda muziki wangu vile vile. That's all. Ila kitu kingine vile vile ningependa kusema, Dodo ni nyimbo imevunja record katika nyimbo zangu zote. Dodo ni nyimbo ambayo imevunja record kwa sababu kwa muda mchache imeweza kupiga 5.7 sasa hivi katika YouTube na vile vile imefika mbali. Japokuwa nyimbo ambayo naiheshimu sana Cinderella. Cinderella ni nyimbo ambayo iliniintroduce mimi katika game, lakini Dodo ni nyimbo ambayo ilikuja ikavunja record. So niko hapa nataka niwape kila kitu. Nitakupeni story, nitakupeni skills zingine na vile vile pia nitawaimbia. Niko na kina Kenny Guitar. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno, nakupa kitengo kwa kufika malengo, yeah. Umeziba mapengo kwa upendo pendo, bwana wana sengo seni vikao na sendo, yeah. Maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza jana chama pete na kutunza namba wacha wote waburuza na umeshanizima, yeah. Mama yo, na umeshanizima, yeah. Mama yo, oh, yeah. Jose, Dodo ni nyimbo ambayo mafanikio yake nadhani umeona imemshtua kila mtu kiukweli, na kitu ambacho nataka niwasisitizie ni kwamba unaweza ukaendelea kuangalia ukadownload, na sasa hivi utaipata vile vile katika Audiomack. Audiomack kuna muziki yangu yote ambayo nimesema niwekee mafans wangu wote duniani waweze kupata muziki wote ambao umeumiss kutoka kwa Alikiba kwa sasa hivi na wa kipindi kile cha nyuma. Kwa hivyo kama ukijua kwamba Audiomack pia nipo, you search na unapata muziki ulio quality. So nakushauri uwe na app ya Audiomack uweze kupata fedha kutoka kwa Alikiba. Yeah. Kama jani na udongo, nje ya sayari ingepita kimondo, oh, na machungu ya kibongo, na usiyapitai usiyapitai, oh, ai, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza jana chama pete na kutunza namba wacha wote wapuruza na umeshanizima, yeah. Mama yo yo yo, ah, mama yo, na umeshanizima, hey. Mama yangu wewe, hello. Nyimbo ya Dodo Imenifungua sana kuona kwamba mziki ni feeling tu. Mziki unahitaji feeling, na hakuna ujanja ambao nimetumia mwingi katika Dodo zaidi ya kuonyesha feeling yangu na sauti kutumia. Kwa hivyo imenifungua na imenifundisha kwa upande mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa story ya Dodo. Tunaenda katika story nyingine sasa. Kwanza kabisa ningependa watu waelewe kilichotuleta leo hapa ni So Hot. So Hot. So Hot, najua watu wanasubiria kwa muda mrefu. Nadhani nimeshasema lini itatoka, so kitu ambacho kipo tu hapa ni kwamba niwaelezee tu kifupi So Hot muelewe, ili itakapotoka iwe rahisi kwenu nyinyi ku understand kwamba ni issue gani na tumepitia pia challenge gani katika So Hot. So Hot ni video ambayo imefanyiwa Zanzibar vile vile. Imefanyiwa Zanzibar, na kama nilivyosema kwamba mimi ni balozi wa utalii, sio tu naitangaza Zanzibar japo kwa sababu mimi ni balozi, hapana, kwa sababu ni kisiwa ambacho kinavutia sana duniani, kinavutia watu wengi, kinatuingizia vipato Tanzania, kinatutangaza vizuri sana, kwa sababu anaenda Zanzibar mtalii yoyote ni lazima aende akahadisi kwa sababu ya vitu ambavyo na vivutio ambavyo viko Zanzibar. Hicho ni kitu cha kweli. Navutiwa sana na Zanzibar kwa sababu ya mandhari, vile vile watu wakarimu, watu wazuri. Kuna kila aina ya beautiful yani kuna beautiful things, yani ziko nyingi sana, umeelewa? Chakula, napenda chakula, napenda hali ya hewa, napenda mandhari ya Zanzibar, tradition, utamaduni wa Zanzibar pia ni mzuri na watu wake pia ni wazuri, sehemu ziko nyingi. Kuna vitu ambavyo, kuna familia yangu inakaa UK. Mara kwanza kabisa walipokuja kunitembelea nilifikiria kuwapeleka Zanzibar bila hata kusita, nilisema lazima waende Zanzibar. Nimepeleka watoto wangu pamoja na mamake na nikawapeleka UK, I mean Zanzibar, kwenye msitu wa Jozani kule shamba. Kiukweli hata leo nikizungumza nao, yani simu ambayo nikisema tu, "Dad, are you coming?" I mean, yes. No, please don't come. We want to come to Tanzania so that you can take us to Zanzibar. Zanzibar, why? Because it's beautiful. So, hicho pia tu kimenifanya mimi niweze kujua kwamba kweli Zanzibar ni ya kipekee na sehemu zake ni za pekee, kutokana na hata mtoto mdogo ameweza kujua kwamba Zanzibar ni pazuri, panavutia na nini. Nimeweza kuwapeleka wakaenjoy dolphin wale, hoteli tofauti tofauti, kuna Kendwa vile vile, tulitembea sehemu nyingi. Kwa hivyo hii video ya So Hot tumeshutia Kendwa Beach. Kendwa Beach ambayo iko Nungwi, huko shamba. Yeah, unaposikia shamba sio shamba tu, shamba. Shamba lakini it's just a name, ila kuna mashamba vile vile, ila ni kuzuri sana. Tuna hotels nyingi sana zipo za kifahari, kwa hivyo hiyo lisikutishe ukasikia neno shamba ukajua labda ni shamba. So Hot imetufanyia fair kidogo, sio kama Dodo. So Hot hatukupata challenge kiukweli, hatukupata challenge japokuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa kazi kuvimanage, I mean kuvihandle, kutokana na team pia ilikuwa na kazi nyingi sana kufanya. Kuna watu wengi sana, umeelewa bwana? Kwa hivyo ilikuwa ni kugawana tu majukumu, lakini kulikuwa hakuna kazi, labda ni muda wa mapumziko, watu wanaenda kupata chakula na nini na vitu kama hivyo. Makeup artist kama unavyojua, ukifanya hii shughuli katika beach, upepo bahari, muda mwingine unaweza kuwa umeseti kitu afu upepo ukatoa kile. Kuna idea nyingi sana ambazo tuliweza kuzifanya katika Video ya So Hot. Na walioshuti ni Rockshot, waliofanya video ya Dodo, waliofanya nyimbo ya AliKiba vile vile. Na wakubali kwa sababu vile vile mimi napendaga sana director ambaye anaweza kushare idea na msanii, kwa sababu kila msanii ana mawazo yake. Nimependa idea yao na kazi zao, wanafanya vizuri kutokana na ubunifu ambao wanaofanya, kautumia mimi vile vile, kila mtu anapenda. Hicho ni kitu ambacho nafurahishwa na jinsi wanavyofanya kazi. So video nadhani nitaijaji nyinyi itakapotoka, ila sitoweza kuwa, sidhani kama mnatakiwa kuimbiwa So Hot leo. Nadhani sijui muisubirie tu muenjoy vizuri. Umeelewa eh? Na promotion inapatikana katika store zote duniani, store zote. Msishangae na msisahau kama nilichokuwa nikisema mwanzo, Audiomack utapata katika iTunes, sehemu zote. Vile vile Boomplay kote mtaipata, na nini, inapatikana kote duniani, na nyimbo nzuri, ina hard feeling, na vile vile Club Banger vile vile ina utofauti, sio kama Alikiba ambayo nimezoea. Ni vitu tofauti ambavyo vimefanyika kwa ndani, so enjoy na muweze kupata ngoma ya Dodo. I wish leo ningeiachia hapa, lakini siwezi ku break promise ambazo nimefanya na mapenzi yenu, kwa sababu najua mnasubiria tarehe 8 japokuwa mnataka sasa hivi. So yeah, in the meantime kwamba kitu ambacho kitafuata sasa hivi ni kwamba lazima nitoe shukrani na onyesha kabisa kwamba mimi ni mdau wa Bongo Flava na ni mchango wangu mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava kutokana na kuvutiwa na muziki wa wasanii wenzangu. Navutia sana muziki wa wasanii wenzangu, na vile vile tu si kwamba ni mwanamuziki, hapana, mimi ni listener, mimi ni shabiki wa muziki wa wasanii wengine. Na appreciate na napenda sana jinsi gani kazi za wasanii wenzangu, na pia ni fan mkubwa number 1 wa muziki wa Bongo Flava. Ningependa leo kabla sijaendelea kufanya hizi playlist zangu za muziki wa Bongo Flava, nimeona kama ningewapa burudani kidogo. Ningewapa burudani kidogo, niwaelezee story fupi za kila nyimbo ambazo zime challenge katika maisha yangu ya muziki. Yeah. Mapenzi na Run Dunia. Mapenzi na Run Dunia. Mwaka 2010, nilipata opportunity ya kwenda kufanya nyimbo na R. Kelly. Nadhani tulichaguliwa wasanii kama 9, sijui 8, I don't know, 7, no, 8, 7, na mimi 8. So tulikwenda tukaungana na R. Kelly kufanya nyimbo moja ambayo ilikuwa ina cross Africa sehemu zote, inaelezea jinsi gani tunatakiwa tuwe na connection moja na mapenzi yawepo na kutochochea ugomvi kati yetu sisi wa Afrika, kwa sababu sisi ni wamoja. Mapenzi ya Run Dunia ni nyimbo ambayo kwa mara ya kwanza kabisa Alikiba alianza kurekodi kiufundi, yani kitaalamu, kwa kuzingatia vitu vingi. Nyimbo inahitaji umakini sana ili iweze kukamilika. Niliweza kupata hiyo experience kutoka kupitia kwa R. Kelly. Hajanifundisha, lakini unaambiwa unachokiona. Mara nyingi elimu ya macho inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu unapoangalia macho ni kama kamera yana record, na ikirecord ubongo kazi yake kusave. Kwa hivyo una save, na ukisha save it means kwamba unakuwa tayari umesha understand, na unachoki understand it means kwamba huwezi kusahau kutokana tayari umeelewa. Ukishaelewa sasa ndio unakifanyia maarifa. Umeelewa? Kitu ambacho nilikuwa naona ni kwamba jinsi ya kurekodi ilikuwa ni tofauti na nilikuwa narekodi siku zote kipindi cha nyuma before sijakwenda. Na sasa safari yangu kutoka kule Marekani na kuja Tanzania Ndio nikarudi nikarekodi katika studio za MJ Records na producer alikuwa ni Makochari. Aliniuliza swali moja tu Makochari. Aliponiuliza swali moja tu nikamwambia lazima kwanza msikie hilo swali. Ali kwanza unataka ndio kurekodi sana, lakini unataka nikufanyie feelings za aina gani? Feelings za aina gani unataka mapenzi nyimbo yako nikutengeneze? Hapo bado sijaiumba kama ni mapenzi na run dunia. Nikufanyie beat ya aina gani? Nikamwambia wewe tengeneza. Tengeneza tu beat, mimi nitakuja nitaiingiza. Akaniambia kweli eh. Akaniambia na maana yangu kukwambia hivyo. Kwa hivyo unaposikia mtu anakuambia hivyo, it means kuna kitu cha muhimu, na mimi napenda kumsikiza mtu. Ni kweli nilipomsikiza Makochari alikuwa na maana kweli. Katika kila mziki kuna feelings tofauti. Alipokuwa ananiuliza feeling gani, nilikuwa sijamuelewa, lakini niliweza kujua kwamba yeye ni mwanamuziki, Makochari ni mwanamuziki, na producer yote kama sio mwanamuziki, wewe you are not a producer. You have to be a musician first. So ili uweze kuelewa kwamba msanii anakosea ama hakosei. Makochari alivyoniuliza hivyo, ikabidi mimi nilopoke. Nikamwambia bwana, nifanyie tu nyimbo kama ya nani, Juliana na Kidumu, wewe fanya feeling kama hizo. Akaniambia sawa, lakini mimi sikujua kwa sababu gani nilisema kama Juliana na Kidumu. Ni nyimbo ambayo ilikuwa inapendwa kipindi kile cha nyuma, kama mwaka mmoja nyuma, na ni nyimbo ambayo ilikuwa inanisumbua sana kichwani. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwa kinywa changu kutamka kwamba nifanyie nyimbo kama ya Juliana na Kidumu. Kwa hivyo nilimwambia hivyo, mimi nikaondoka. Kuondoka nikarudi kama 2 hours later. No, ilikuwa kesho yake. Kwenda akaniambia beat hapa nimeshatengeneza. Ni kweli bwana. Na uzuri ni kwamba mimi watu wananiambia mimi niko versatile, yani nabadilika katika muziki. Kiukweli, yeah, ni kweli, lakini sababu watu wanatakiwa kujua kwa sababu gani nabadilika. Mimi huwa sipendi kukaa na producer ku create nyimbo, ku create beat from the scratch pale pale, kwa sababu nitautumia ule ualikiba wangu katika kutengeneza ile beat pale, japokuwa lazima nifanye editing na nisimamie kazi iende kama ninavyotaka mimi. Kwa hivyo hii uniqueness inatokana na kupata tu mawazo ya producer na idea yake, na mimi nakuja into it and lazima niingie, ndio unaona sasa uniqueness ya Alikiba inayopatikana pale. Umeelewa? Kwa hivyo kilichokuwepo pale ni kwamba niliweza kupata ile beat nikaondoka. Nilivyoondoka nikarudi baada ya 2 hours. Makochari aliniambia ukipata time njoo rekodi. Mimi nikarudi baada ya 2 hours baada ya kuwa na feeling na mzuka na hasira ya kwenda kurekodi ile ngoma. So nikaenda nikarudi studio yangu. Umerudi yeye? Nikamwambia nimerudi, yes. Are you ready? Nikamwambia yes. Ready. So nikaingia bwana tena booth, hajaamini kama tayari nimeshamaliza ngoma in 2 hours, nilikuwa nimeshaiandika. Na kama kweli watu walinipa credits kipindi nyimbo hii inatoka, Mapenzi na Run Dunia, watakuwa ni wanamuziki au wanajua muziki na wanajua maana ya muziki. Ukinipa credits katika nyimbo ya Mapenzi na Run Dunia, utakuwa umenitendea haki, kwa sababu ni nyimbo ambayo nimeifanya wakati wa muda mfupi, alafu vile vile nimeandika mashairi makubwa sana na idea ilipatikana in 2 hours hizo hizo, sikuwa na idea yoyote, ilipatikana tu na nikaweza kuiandikia na creativity ambazo zilifanyika mle ndani mimi mwenyewe. Japokuwa I believe kwamba Makochari ana ideas nyingi na ni producer ambaye nampa credit zake na mheshimu sana kwa kazi ambayo anafanya.
Ila utunzi, uandishi, utunzi wa uandishi una utashi wake mle ndani, vina na nini na storyline ambayo iko katika ile nyimbo, it's amazing. Mimi mwenyewe najipa credit katika hilo. So leo ningeweza kuwapa kidogo hiyo story fupi. Hiyo ndio story ambayo ya mapenzi ya dunia, lakini kwa bahati mbaya nyimbo ilikuwa ni project ya Manate, kwa sikubahatika kuweza kufanya video, lakini bahati nzuri nilipokuwa nimepata show ya kwenda UK nikaweza kukutana na Spora. Spora katika kipindi chake niliweza kufanya interviews, nikahojiwa na nini. Hapo ndipo video ya mapenzi yana run dunia ilipotokea, kwa sababu ilikuwa kitu kama ni katika interview ya Spora, haikuwa official video, so ndio maana watu wakawa wanaiplay sana. So yeah, that was it. So ningependa niwaimbie kidogo. Niko na Kenny guitar hapa ndani, kuna mtu mbaya mwingine hapa ndani, japokuwa maoni ila ndo wazee wa kazi. Sikatai, sikatai, onyesha wivu niyo mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenza, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kara vilimuumiza. Usikate. God damn. Alright, nyimbo hii bwana, mzuko unapozidi ndo mambo kama haya yanatokea.